Tuondokee siasa sasa, tuelekee kwenye pwani ya Kenya. Wavuvi watatu kutoka humu nchini wanajutia mateso waliyopitia katika magereza nchini Madagascar baada ya kukamatwa miezi 4 iliyopita wakivua katika bahari kuu. Baadhi ya makosa wanayodaiwa kukabiliwa nayo ni pamoja na kupatikana na nyama ya papa, kukosa vibali vya kuvua nchini humo na hata kukosa stakabadhi za kusafiri. Kevin Mutai hapa na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Mombasa.
Ilianza kama safari ya kutafuta mtaji kwa wavuvi hao watatu kutoka kaunti ya Tana River mwezi Julai mwaka huu, ila masaibu yalitokea na kuandama wakiwa katika maji makuu nchini Madagascar kwenye harakati za uvuvi wa samaki. Wanadai nahodha aliyemiliki meli hiyo ya uvuvi aliwatema wakati waliposhikwa na maafisa kutoka shirika la uvuvi nchini humo wakiwa na kilo 5,000 za samaki aina ya papa na kutiwa gerezani.
Tulipelekwa gerezani ambapo kwamba palikuwa na wafungwa wamefungwa vifungo tofauti tofauti. Kuna wabakaji, kuna wauaji, kuna wezi, kuna nini, tulikuwa tunakaa nao gerezani, na sisi alikuwa tumeambiwa sio wafungwa kama venye wafungwa wengine.
Anasema walipitia madhila chungu nzima wakiwa gerezani kwa muda wa miezi 4 kabla ya kupata usaidizi kutoka kwa afisa wa magereza aliyewasaidia kumfikia babake aliyefika katika ofisi za ITF Mombasa kutafuta usaidizi.
Simu alikuwa analipia pale ndani. Pesa ya kule 5,000, 10,000 za kule ari zetu ari. Na hiyo pesa ambayo kwamba alikuwa analipia simu alikuwa nikipata kwa babangu mzazi. Kuna venye alikuwa nimepata askari mmoja anaongea Kiingereza, kwa sababu sio wote wanaongea Kiingereza pale, lakini mmoja anaongea Kiingereza, na huyo mmoja ambaye anaongea Kiingereza na kabisa anaweza pokea pesa yani, kwa sababu yeye ndo anajua namna kutumia mambo ya banki yani. Nikamuelezea shida yangu na akaniambia basi ukipata atakuwa changu unanipatia hiki na wewe unapata hiki. Nikasema sawa. Japokuwa alikuwa anachukua 30% ile pesa ninayopata, lakini si chochote, ningepata ile 70% itanikimu pale ndani. Sio kama kukosa yote. Nika agree na ndo nikamwambia mzee, mzee ndo akaanza kunitumania pesa na receipt ninazo receive pesa zote niko nazo. Pesa yote yake aliyotuma nilipokea na receipt niko nazo hapa Kenya pia nimekuja nazo.
Nikaandika barua London, automatic simu yangu ikanijulisha kuanzia sasa detail ulizotupatia particular ya meli, kuanzia sasa sisi tunafuatilia hawa watu ambao wako huko, na tushatuma mtu wetu huko Madagascar anafuatilia jambo lako. Sasa ndio kazi ikaanza.
Walifikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa makosa ya kupatikana nchini humo bila vibali ya kusafiri pamoja na kuwavua samaki wenye hatari ya kuangamia, mashtaka yaliyoongeza matatizo na kuchangia wao kutaabika zaidi gerezani wakikosa mtafsiri wa lugha ya Kifaransa ili kujitetea.
Njaa imekuwa imezidi, kumekuwa kila mtu amtambui mwenzake, tumekuwa kama wanyama sasa. Tumekuwa group moja kwa kazi, lakini tumekuwa kama wanyama kwenye ile jela. Hatutambuani kabisa, wala kuna kujiranwa.
Unalala kwa simiti. Ni chemba ni sita, na hiyo chemba moja ilikuwa imebeba watu 139 hivi, ile chumba moja. Na hao bwana, ukiingia pale ndani, sisi tuliingia pale ndani siku mbili, ilibidi tulikaa kusimama hivi siku kucha, kwa sababu bwana jamaa wao wamepangana hivi wale wafungwa. Ile jela ukitaka kusurvive vizuri ni uwe uko na pesa.
Aidha, wanasema walipata afueni siku chache zilizopita baada ya mvuvi mmoja kumwandama waziri wa uchumi wa bahari Hassan Joho alipozuru Tana River kwa hafla ya upanzi wa miti.
Nimetumia rasilimali zangu nyingi, nimeuza ng'ombe, nimeuza mbuzi, nimeuza kuku. Kisha jana walipokuja hawa wao wamepanda ndege, wameniachia hawa watu kutoka Nairobi mpaka Tana River kwa shilingi 20,000. Is it fair? Ndio binadamu, ndio haki hata kwa Mwenyezi Mungu.
Naomba mashirika yote yashirikiane in case hii lisitokee tena, hawa vijana wawe wa mwisho, kusije kukawa tena na shida kama hii.
Ombi lao kwa serikali ni kumwandama mwajiri wao ambaye wanadai ametoweka na mshahara wao wa shilingi 400,000 kwa jumla. Kevin Mutai, NTV katika kaunti ya Mombasa.